Maji kwenye pipa kwa kisoda. Bali nenda ITV, TBC, EFM. Kiingereza nembo, embe. Wewe haiwezekani. Huyu mnaniletea vitu vya ajabu ajabu. Yaani mimi nimeondoka hapa kufanya shughuli zangu hapo. Mimi nakuona kabisa wewe ulikopo nje ya kudaka magoli, mimi nakujua tumeishi miaka mingi. Umeona? Lakini cha ajabu narudi ananiambia eti mume wangu tumbo limetema, lina nani, limejaa gesi. Mimi nikajiuliza hilo tumbo limeingia ingia kwa Bluetooth.
Eti kwa hiyo anamkataa huyo mtoto sio wako.
Yaani sio namkata huyu mtoto kabisa, anaonekana sio wangu mtoto huyu.
Haya baba, nyosha nyosha nyosha.
Nini?
Ona vikucha, nakwambia vile vile Mungu avyokuumbua.
Mtoto kucha zake za jembe, mimi kucha zangu za mchongoko wapi na wapi?
Na hivi vipilipili pilipili,
Kipilipili mtoto hana huyu mtoto kama babake sio Msomali. Mimi si wewe mtoto babako nani?
Ona vipilipili vivyo ndani.
Wewe mtoto babako nani?
We koma,
Maana mtoto ndo anaijua mtoto yenyewe anamjua.
umemwona huyo mtoto
Wa kwangu una ushahidi gani mtoto sio? Wewe mtoto sikiliza, mtoto ana mwezi mmoja mtoto anasimama.
kwanza?
Nimetumia kila.
Ona vilivyokuwa wembamba, yaani pale pale.
Unaona? Huyo mtoto anachojiuliza, mtoto ana mwezi mmoja. Lakini mtoto tayari anasimama. Nimetumia kila njia kumbemenda huyu mtoto.
Uongo huo, uongo huo.
Lakini mtoto huyu bado anasimama. Mtoto wangu kweli huyu.
Sasa nikwambie kitu, nilienda kwa mganga kumtafutia dawa ili asimame. Umesikia eh? Mimi naona ilikuwa haifanyi kazi kwako, upo.
Hivi kweli kabisa
Nimeenda kwa mganga, nimefanya ngii uvorudi tu na nimeshika.
na akili zako timamu kabisa. Kabisa mtoto kabisa ana mwezi mmoja anataka kula ugali na maharage kweli huyu mtoto anakula huyu nyinyi.
Uongo, uongo.
Wewe babako nani?
Gani anakula kama wewe?
Mimi bwana mtoto simtaki.
Wewe ugali kilo moja, maharage robo.
Kwanza mtoto gani nikimbembeleza mimi anyamaze? Mtoto nikimbembeleza mimi anyamaze mpaka mbembeleze wewe au majirani. Pale kwa yule baba nani chumba cha jirani pale yule nani yake mbona kimbembeleza yule anyamaze?
Subiri,
Mimi babake mzazi anyamaze anamaanisha nini? Nenda kwa babako chumba cha jirani Babako chumba cha jirani mimi usinizoee mtoto.
hajakuzoea sana, kashazoea. Baba mara moja unakuja.
Unaona? Unaona jicho lilivyokuwa jeupe mtoto huyu?
Oh, kama utajiongezea mwanangu.
Ili jicho la nani? Wewe unalo hili, wewe unalo hili. Eh? Wewe unalo jicho jeupe kama hili?
Kwa hiyo suluhisho
Suluhisho ndio hivyo, mpeleke kwa babake chumba cha pili hapo. Haiwezekani mtoto mimi nambembeleza anyamaze, kaenda kubembeleza kwa jirani na ananele ananyamaza. Alafu jirani yenyewe naona sijai kumuona hivyo na nani.
Babako huyo mwaya. Kama vipi, mimi naenda kubeba mizigo yangu, naondoka huko.
Wewe mtoto, mimi baba yako wa kambo. Mimi baba yako wa kambo. Mimi mtoto namchukua nampeleka kwenye mtoto kwa watoto yatima.
Yaani ukitaka zile, yani hey, kumbe unijue unajifanya unajizima data.
Kwa sababu mtoto kabisa, yani kabisa mtoto hata nikikaa huruma naye sina.
Hey. Upo
Juzi nimetaka nimwekee sumu kwenye maziwa.
we koma wewe,
Juzi. Bahati tu ile nani, lakini mtoto sio wangu.
sio wako ona. Eti mimi usi baba.
Naona mtoto kilishingo upande babake anamjua.